Kama usiku nitapata nafasi, nitamweka vizuri Magembe. Yuko mahali kwa nia njema kabisa anahubiri kwamba kwani mnapiga mziki wa lege kanisani? Kwani mnapiga mziki wa rap kanisani? Nataka nimwekee miziki karibu mitatu, minne, mitano hivi, sema wa kanisani ndo huu. Wa kanisani unaosema watu wapige kanisani ndo huu. Unajua kwa nini naweza nikamweka vizuri pale? Kwa sababu kipande kikubwa sasa wahubiri wanafanya kazi waliopewa na wazungu, eti au wanaonekana tu wanakemea mabaya. Kemea ubaya wenyewe, acha kukemea upuzi na upumbavu. Mwisho wa siku nakuta ni viongozi ya dini ambayo inawaona watu wanaumia, wewe uko unakemea mambo mengine kabisa. Haya kuhusu vilio vya watu, haya kuhusu kutekwa watu, au kuhusu kuuawa watu. Unahubiria watu gani wacheze mziki wa kanisani wakati wanalia watu wao wameuawa, ndugu zao wameuawa, ndugu zao wanatekwa? Mnaacha kuweka msingi wa uhai ili aabudu, lazima ale vizuri, lazima ahakikishe ndugu zake anasikia taarifa nzuri. Kama mchungaji unatakiwa uwe sauti ya kupinga mabaya yoyote yanayofanyika kokote, ndipo waacha watu wakishaona wema wa Mungu. Hata huo muziki unaoita wa kanisani watacheza. Kuna miziki fulani nimemlundikia nikasema nadhani melody unazosema za kanisani nadhani ni hizi. Alafu nimewawekea wanavyocheza sasa. Alafu namwekea lege yangu na lapu yangu kwamba mimi niliyesimama hapa naimba lege, mimi niliyesimama hapa na lapu. Ila najua, sikiliza hicho nilichoimba humo ndani, utauona uwezo wa Mungu uletao wokovu humo ndani. Utafahamu mziki ni popo. Hata pale pale kaongea, mziki ni chochote kitakacholia ni mziki. Yaani hivi, huu ni mziki. It depends utakayeanza, utakayefuata kimelia ngeng, unafuata neno gani au tendo gani, ukiwa na kusudi gani. Ule ndo ushetani. Ule ndo ushetani. Ushetani sio mlio fulani. Hiyo shetani, hiyo ni wazungu walituvuruga. Ushetani sio aina gani ya ushetani ni huyu anayepiga ana msingi gani anapopiga. Automatically kama amejaa umalaya, utaona anapopiga vimatako vinafanya hivi, vinafanya mazoezi ya zinaa. Kwa hiyo pale shida sio mziki gani unapigwa, ukaone anavyopiga kidogo. Vione vimalaya vyote unakuta bado vinatikisa maziwa. Midomo utafikiri kiko kinatongozana na Yesu. My dear, aui ni mziki wa mbinguni wa kitakatifu kwa sababu unaupiga taratibu. Msingi imeandikwa kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Haijawekwa staili gani. Ndio maana nimesema msifuni kwa matari, msifuni kwa filimbi, msifuni kwa zeze, msifuni kwa kucheza. Haijaweka mpaka wa kucheza kupi, ila swala la hapo unapocheza unawakilisha nini? Kwanza sio step ile. Oh. Hamna. Malaya ni malaya tu, mwizi ni mwizi tu, muhuni ni muhuni tu. Hata unapolia machozi yako yanavutia wanaume kukutongoza. Asikudanganye mtu ukadhani ukianza kuimba oh, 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 wewe ni ba Wewe ni Baba. Haleluya. My dear, alimadamu ni malaya. Katika kitu nishakwambia, kitu huwezi kuficha, huwezi kuficha uhalisia wa moyo wako. Huwezi. Yaani huu mwili hauwezi kuonyesha kinyume na kilichojaa moyoni. Imba unaoita wimbo wa taratibu wa kuabudu na kuhakikisha mwili hauwezi kuonyesha tofauti na kilichojaa moyoni. Moyoni umejaa ni uzinzi, wizi, wivu, ubaya. Ndicho ambacho unaimba wimbo wa taratibu. Ndio maana kuna wakati mwingine ukishakuwa mara mara utakuwa unajiona tumatako tunavyocheza hivi. Na yule tu mtu akiangalia anasema, ngoja mimi nizame kwa Bwana, lakini hapo hakuna sifa hapo. Waone tunavyocheza hizi step hizi. Uje umuone mgeni anayekuja kusali hapa ni mgeni. Ni mgeni. Utamuona tu, utaona tu tumatako kwa nyuma anafanya hivi. Ukiangalia utajua huyu mgeni, kwa sababu hawa hapa hata kama bado ni malaya, lakini lafuzi ya kanisani imeshaanza kuingia. Kwa kuna mahara si matako si mnayakaza sijui. Lakini mgeni yoyote unaona tu tumatako tu fiku fiku fiku. Step imepoa tu, lakini yeye tumatako nani? Anakatika kuanzia hapa. Naona hiki cha huku na cha hapa vinaonekana viko tofauti. Utakiri fili fili. Fiku unajua tu. Wa kuja. Step yenyewe tunafanya hivi. We hapa badala pajikunje upande mmoja panajikunja huku na huku. Na ndio maana sisi hapa kanisani ni moja kanisa tunacheza kwa nguvu sana. Sana hapa kanisani ni moja kanisa tunacheza kwa nguvu sana. Ila ni vigumu sana kukuta watu wanatatizika na kucheza kwetu. Ya, utawakuta wale full gospel style ambao uwe mwizi, uwe na roho mbaya, uwe mtoa rushwa, fanyaga chochote ila chezaga umesimama. Sabato, uwe malaya, ziniki vyovyote, ila funga kiremba usi unacheza. Hayo ndio unakuta ila kucheza mwendi mbinguni. Sema lakini Zaburi 150 unaitumia kwa matari, si yamo matari humo kanisani mwenu. Matari, zeze si zimo. Kinubi si kimo. Kinanda si kimo. Hivyo vyote vimo na vyote umevitoa kwenye Zaburi 150. Ukifika penye kucheza, hiyo ni kuifuatisha dunia. Pumbavu. Dunia unaifuata kwenye mambo unayofanya ambayo unaangalia zaidi faida yako wewe bila kuangalia nani wataumia. Huko ndo kuifuatisha dunia. Baada ya kufanya kile, chochote utakachofanya huku mbele ni chukizo. Aya, tuletee kwaya ya kanisa lako icheze sasa, tuseme ndio muziki wa kanisani. Huna. Kuna TAG ambao ndio wanacheza ni muziki wa kanisani. Huna. Aya, jamani, msicheze muziki wa duniani. Msicheze muziki wa duniani. Cheze muziki lege ni wa duniani. Mnamwabudu Rastafari, Haile Selassie wa mwaka 1930, rais wa Ethiopia, ndio mnayemwabudu, ndio Mungu. My dear, kuna vitu tunaweza usielewe. Sababu za watu kufuga rasta, walikuwa ni watu ambao wameumizwa mpaka pa mwisho, wanatafuta ukombozi mpaka wanaacha kuchana nywele. Sio hao wakianza kuvuta bangi anaanza kuchana nywele. Rastaman kwa sehemu kubwa alikuwa ni watu ambao anahangaikia namna ya usawa katika jamii mpaka anakosa muda wa kuchana nywele. Nikipata muda mwingine, angalia penye zipo hapa, angalia wanavyochezesha hapa. Hapa katikati kwenye matako hapa, angalia wanavyochezesha hawa. Muziki unaopigwa wa kanisani wenyewe ndio huu. Hiki kinachofanywa hapa ni cha kanisani. Kinachofanywa ni cha kanisani. Shida ni muziki, shida ni mtu. Huyo mtu mpaka anatiorika ndio ujue kavurugwa. Na hapo haelewi mpaka unaanza kusema jamani wa kanisani ni huu. Utamwona tu hapo. Mnacheza you are the Alpha na Omega. Mpaka unaanza kujua tatizo sio muziki, tatizo ni mtu. Tatizo ni mtu, kilichomzaa.
Ndicho kimtokacho, hata apige mziki utakaosema wa kanisani. Melody ipi ni ya kanisani? Nani anayeimba? So dunia ya sasa mkute mtu anaimba melody ya kanisani. Anaimba kweli melody ya kanisani ipi? Ana wakati anafika ametoka alikotoka amefika siku ya kwanza kwenye mkesha humu, nisema wanangu wamesimama lakini wameletewa mtego, kuisha habari. Ana style aliyocheza, alikuwa anacheza ile ambayo ya kule kwenye makanisa yaliyoendelea kule. Style ambayo mimi ninawaka kabisa, binti anayecheza huyu ni malaya, kajao malaya, yupo kimtego. Kalifika usiku siku ya kwanza mimi kaona ilikuwa usiku. Kamesimama nyuma kule, tunaimba wimbo, hapana vyombo. Style yake ya kucheza. Nilisema ulimbo. Nilisema ulimbo. Niliwahi kusema zamani, sina kusema. Niliwahi kusema. Nilipoona baadaye kanaanza kugeuka, kanaanza sasa, kanaanza kucheza ile ya kunyoka. Nikasema kameanza kuokoka leo. Asante Mungu. Katika watoto niliojua hakataokoka haka hapa. Nilijua tu ni kwa vyovyote vile hapa kamekuja kuiumbisha watoto wangu, haka kuokoka haka. Nakuta baadaye, hey, alhamdulillah. Kameanza kutembea. Tuna mwendo wetu tuna mwendo wetu tu, mwendo fulani, mwendo. Unaona, hii sawa. Imbaga sasa hapa mtu wangu. Wimbo wa taratibu. Melody ya kanisani. Haitupumbaza sana wazungu. Sana. Sana sana. Lakini kwenye suala la uimbeje, tumia lugha yoyote inayoonyesha hisia. Kaa mkao wowote unao present, unaoonyesha uhalisia wa unachotaka kifanyike. Kweli kwenye nyimbo kama ya sauti ilisikika alama ya kilio cha Raheli. Hakuna Mungu mle. Haimo Mungu mle. Nani sasa mwasembulizi? Nani ndo anaimba? Ndio, unaweza ukakubali walikuwepo akina Rebecca Nzerwa, kama sijakosea Nzerwa, wa Kinondoni Revival. At that time walikuwepo yule binti anaitwa Rebecca Nzerwa, kama sijakosea, Kinondoni Revival. Akina Makenzie ndo aliyekuwa mwalimu wao mwaka 2000 na Victoria Singers chini ya mwaka 2000 ya kwa huyu Askofu Swai. Askofu Swai kweli ambaye kulipitisha TAG kwenye mkondo wa waliookoka. Swai wa Kinondoni Revival. Mtu wa nne. Mtu wa nne. Swai ambaye kulipitisha kanisa la TAG kwenye mfereji wa waliookoka. Swai. Ilikuwa kwaya nyingine chini ya mwaka 2000 ilikuwa inaitwa Victoria Singers, ilikuwepo dada mmoja, hati ya mashitaka na hukumu, hati ya mashitaka. Hiyo tangu aimbe hiyo akina Rebecca Nzerwa, Rebecca na mwalimu wao Makenzi, tangu aimbe yule binti ilikuwa kila anapoimba mara nyingi lazima alie. Kwenye moja ya interview aliulizwa, Rebecca, kwa nini kila unapoimba lazima ulie? Alitoa majibu ya kiroho ambayo mtu yoyote mpaka kesho unashiba. Anasema moja, mimi huwa naomba sana. Moja, huwa naomba sana. Mbili, nafuatisha kile kinachoimba inakuwa ndo dua kifanyike kwangu au kwa watu wakati ule ninapoimba. Cha tatu, alikiweka cha tatu ilikuwa ndo cha kwanza. Akasema sina maisha yenye ukakasi. Hayo ndo majibu aliyojibu Rebecca. Sema sina maisha yenye ukakasi. Mimi niliongeza kupenda kumsikiliza tena na tena. Nimsikia hiyo interview nadhani kati ya 2004 2005. Niliongeza kupenda kumsikiliza.
Baada ya hapa wapo waru waru tu Kinondoni pale. Ni waru waru tu, sielewi kitu, hata hawaonekani hata wanachokifanya. Sielewi. Wapo tu ni waru waru. Kwa sababu kilichokuwa kinahubiriwa wakati ule ulikuwa ni moyo. Wanahubiriwa moyo, moyo ambao tunaposema moyo, moyo lazima tukuchochee kwenye maombi sana, tukusukumie kwenye maombi kwamba wewe kuwa na moyo uliopondeka, ulionyoka, ulio safi, wewe hauwezi. Hebu sogea kwenye ibada, sikiliza sana masuala yanayohusiana na usafi wa moyo, unyofu wa moyo. Omba sana, jaribu jaribu kutenda mema hata kama hautamiliki mali nyingi. Jaribu. Tunapokupushi kwa hayo, unajikuta tu kidogo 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 kidogo, huna ukorofi, huna miashira ya kipumbavu. Kujibu kwako kwingi ni kujibu kwenye neema, kwenye baraka, kwenye mguso. Unajikuta tu unakwenda hivyo. Ni mtu haunaga ile tamaa na shauku ya lazima upate sana, lazima uwe navyo sana. Wewe ni lazima uje uwe na moyo ambao watu wote watasema huku ndo kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuhubiria hivi kwa muda mrefu ukakomaa, ukawepo hapa miaka yote, miaka mingi, unisikie. Cha kwanza, utaimba wimbo kama wa kawaida tu, utashangaa una mguso wa miaka mingi sana kwa watu. Utaongea maneno kama ya kawaida tu, utakuta yana mguso kwa siku nyingi kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.